Wateja wako au labda Hamisa amekuwa mwepesi kupatikana?
Kusema kweli rate card yangu imesimama. Yaani mpaka umuone bosi kwa hapa pembeni, jua kaweza. Jua kaweza. Pia kama nimeshawahi kusema hili mara nyingi sana kwamba mimi kila kitu ninachokifanya nafanya kutokana na timetable. Kuna mwaka kunakuwa kuna vitu vingine ambavyo tunakuwa tumeviweka kipaumbele, kwa hiyo inabidi hata kwenye upande wa kampuni tunabidi tuchuje. Kwa hiyo unaweza kunikuta nimepokea ba kampuni 5 au 7 hivyo. Mimi kwa mwezi naweza nikaapproachiwa na kampuni nyingi sana, na hata unazoziona hizi na ambazo niko nazo kuna nyingi sana ambazo nimesema sio wakati wa sasa hivi kufanya, na nyingine rate card yangu wanaifikia kabisa inakuwa proper, lakini kutokana na muda, na unajua kila kampuni inakuwa na mahitaji yake ambayo wanataka wewe ufanye. Kwa hiyo kuna muda kabisa unaona kwamba okay, pesa imenyooka, lakini sasa muda unakuwa hautoshi, na kama unavyojua mimi na vitu vingi vya kufanya, kwa hiyo inabidi vitu vingine unaviacha. Kwa hiyo kuna kampuni nyingine naweza nikaziacha mwaka huu nikazifanyia kazi mwaka ujao. Yes.
Okay. Kwanza ningepongeza sana Hamisa, maana madili yamekuwa full ndani. Mimi nilikuwa na swali kwa sababu kampuni ya Azania inasambaza product zake kwenye nchi ambazo zinatumia lugha ya Kifaransa, hususan kama Burundi, Kigali, nadhani ipo sahihi. Lakini kwa kuna nyimbo hii ya Komasava ya ndugu yako Diamond Platinumz. Vipi labda mnaweza mkatumia nyimbo yake kwenye challenge yote kupitia bidhaa hizi?
Boss, naomba unisaidie kujibu hilo swali.
Mi nafikiri akiweza itakuwa ni swala zuri sana, lakini kutumia nyimbo ya mtu nadhani inahitaji approval, ridhaa yake na mambo mengi, lakini akiweza kutumia, it's good for me.
Okay, yani kwenye addition ya kwako una comment yoyote? Muziki umepiga hatua, tunaona Komasava Chelsea of the World, huenda hata kuna uliwahi kusikiliza nyimbo zake au kuzicheza, kumuona kwenye mdundo ambao una test ya kibongo flavor. Tunatamani kusikia comment yako. Wengine wameongea kwenye Instagram.
Unajua leo tuko na Azania Vido. Kwa hizi tambi ni dhahabu, tukitoka hapa tukapika. Yeah.
Kwa hiyo utamani hata kusema chochote, labda tumefanikiwa, tumepiga hatua.
Sina lolote la kusema jamani.
Wimbo umeusikia lakini
Video umeiona?
Bila namba niache.
Asante sana jamani.
au video umeiona? Sawa, nikimaliza kwa upande wangu, mara ya mwisho nilikuona ili ni out kidogo ya Azania, lakini mara ya mwisho nilikuona ulivalia jezi ya Simba kama shabiki wakati zinatambulishwa, kuna kipindi cha nyuma.
Mimi nafikiri tuko sawa.
This time hatujakuona, na huenda labda ukaribu wako na kina Aziz Ki wakaamini umehama timu. Leo kupitia press hii, ni kweli Hamisa amehama timu kwamba sio shabiki wa Simba ama ile imekaaje, na kwa nini hatujakuona au hawajakuapproach ama walikuapproach lakini hamkufikiana vizuri?
Kwanza kabisa mimi nimefanya tangazo la jersey za Simba miaka mingi sana imepita. I think 2021 sijui. More than 3 or 2, 3 or 2 or 3 years ago. Yaani ni miaka mingi kidogo imepita. So kulikuwa kuna mwaka huo mwingine ambao nilikuwa bado sijaonana na sijawa karibu na Aziz Ki na vitu vingine. Kwa hiyo mimi ni mfanyabiashara.